Kutoka nchini Israeli tumezidungua drone nyingi za Iran. Jeshi la Israeli limesema limefanikiwa kuzidungua ndege zisizo na rubani drone zipatazo 300 na makombora ambayo yalirushwa na Iran ili kuishambulia Israel, na kusema asilimia 99 ya ndege hizo zimedunguliwa, huku Marekani na Uingereza zikithibitisha kwamba zimeisaidia Israel kuzidungua ndege hizo ili kuepusha watu wasio na hatia kupoteza maisha. Irani ilirusha ndege hizo usiku wa kuamkia leo licha ya onyo la Rais wa Marekani Joe Biden alitoa akitaka Irani isishambulie Israeli, ambapo alisema Marekani itaisaidia kuilinda Israeli na Irani haitofanikiwa kuishambulia, ikisema lengo la Marekani ni kuepusha ugomvi kuwa mkubwa. Israeli inasema drone chache zilikuwa za Israeli, ikiwemo iliyopiga kambi ya jeshi kusini mwa Israeli na kuleta madhara kidogo, ikiwemo uharibifu wa miundombinu. Mapema wiki hii Marekani ilipeleka meli zake pamoja na vikosi vya kijeshi kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati kwa ajili ya kulinda Israeli kwa lengo la kuyatengua mashambulizi yoyote moja kwa moja kutoka Iran na Israel. Hatua ya Irani kuishambulia Israel na kuja kama sehemu ya kulipiza kisasi kutokana na mashambulizi dhidi ya ubalozi mdogo wa Irani mjini Damascus, Syria. Wiki iliyopita mashambulizi hayo ambayo Irani na Marekani zinaamini yalifanywa na Israel yalikuwa makali sana na kuua watu wanne, miongoni mwao akiwemo kamanda wa ngazi za juu za kikosi maalum cha walinzi wa mapinduzi ya Irani aliyesimamia kikosi cha nje na Audas, kama ambavyo ilivyokuwa akifanya kwenye mashambulizi mengine huko nyuma. Kwenye mashambulizi haya ya Aprili mosi, Israeli pia haikusema kuwa ilihusika wala kukanusha. Viongozi wa juu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran akiwemo kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei wamesema Israel lazima iadhibiwe na itathibitishwa hiyo kwa mashambulizi hayo ambayo alisema yalikuwa sawa na kuishambulia Iran. Ni taarifa kutoka huko nchini Israel. Hatimaye jeshi la Israel limesema limefanikiwa kuzidungua ndege zisizo na rubani drones zipatazo 300 na makombora ambayo yalirushwa na Irani ili kuishambulia Israel, na kusema kwa asilimia 99 ndege hizo zilidunguliwa, huku Marekani na Uingereza zikithibitisha kwamba zimeisaidia Israeli kuzidungua ndege hizo ili kuepusha watu wasio na hatia kupoteza maisha.